Langu. Kwa hivyo mada itachukua, tawapatia dakika 15 waweze kusimamisha mada. Msalaba, sijui nani anakuja. Nasikia hapa kuna mchungaji Nicholas, sijui ndiye anakuja. Anajiita mchungaji Nicholas. Msomaji wake aende pande ya kiti cha msomaji huko, maana hapa inabidi mjisomee. Hakuna kusomewa na Muislamu, haijuzu. Hapo mkikaa pia spika itapiki, itabidi usomee hapa kwa sababu ya kelele ya mic. Utajitambulisha majina yako alafu utaanza dakika 15.
Haya, kwanza nashukuru kwa nafasi. Pili ni kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani za dhati kwanza kwa kutupa mvua, na tunapojadili neno lake ili tuweze kuendelea. Nitajitambulisha majina yangu ni mwinjilisti, si mchungaji, ni mwinjilisti Bwana Nicholas Kiremi ama Muremi, yote ni majina yangu. Kwa hivyo nitaanza na mada ya leo, iko na anwani ambayo inasema ni kufa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mtu yeyote Mkristo mahali ulipo, naomba usikilize, na Muislamu mahali ulipo usikilize, maana nitatumia hoja ndani ya Qur'ani na hoja ndani ya Biblia kuthibitisha Yesu kafa, kafufuka na akaenda mbinguni. Kwanza naomba nianzie na Biblia, mama ya vitabu, kitabu cha Mathayo 16:21. Anza hapo msomaji mara moja. 16:21 Mathayo.
Mathayo Mtakatifu 16 mstari wake ni wa 21.
21. Nipe habari.
Inasema hivi 21 kwa pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Soma.
Anasema ya kwamba 21.
21, 16:21 Mathayo.
Biblia nyingine nipe hiyo.
16:21 inasema,
Na uharakisha kwa sababu ya muda, dakika ni chache, 15 tu. Endelea.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Inasema Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake. Huyo ni Yesu mwenyewe, wasikilizaji, ni Yesu mwenye anaongea hapo. Isa, Waislamu wanamuita Isa bin Mariam, yani Isa mwana wa Mariam ndiye anaongea hapo. Kama wewe unamwamini Isa ama Yesu ndiye anaongea hapo, anasema nini? Tupe habari.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
Inasema alianza kuonya ya kwamba, maliza,
imempasa kwenda Yerusalemu,
imempasa kwenda wapi?
Yerusalemu na kupata mateso mengi
Endelea. Na kupata mateso mengi. Endelea.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa
Na wakuu wa makuhani. Maliza. Na kufanya nini?
Na kuuawa Na kuuawa Na siku ya tatu, Siku ya tatu kufufuka.
Na kuua. Maliza. Siku ya ngapi? Endelea. Kwa hivyo Yesu huyo mwenyewe mwenye asemi uongo, na amesema amempasa kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi kwa wasee na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kwa hivyo ni ushahidi wa kwanza wa Bwana Yesu. Tunamuuliza Bwana Yesu, ulipoenda Yerusalemu ulikamatwa? Yohana Injili 18:12, nipe habari.
Kitabu cha Yohana 18:12, neno la Mungu linasema, Kitabu cha Yohana 18:12 linasema, basi wale askari na yule jemedari,
Linasemaje? Inasema wale askari na yule jemedari, upita kwa hizo maandiko Bwana Yusuf utakaposimama. Wale askari na yule jemedari, maliza.
Na wale watumishi wa Wayahudi
Na wale watumishi wa Wayahudi
walimkamata Yesu wakamfunga.
Walimkamata nani?
Walimkamata Yesu.
Walimkamata nani?
Walimkamata Yesu.
Tunauliza, walipomkamata Yesu walimpeleka wapi? 27 26 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 27
26. Hapo hapo.
Mathayo 27:22 inasema
26. Enda kwenye point, dakika ni chache ndugu yangu.
Inasema
Inasema
26 22
27. 26, 27, 26 Mathayo.
26 20
27, 26.
Inasema
Ehe, na ushike andiko ukipewa.
26
27, 26.
Sawa sawa.
Oh. Na uharakishe.
Inasema ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu
Inasema wakafanyaje? Ndani
askari wakamchukua Yesu ndani ya Pretorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi nyekundu.
Ehe. Ehe. Pretorio. Maliza. Twende. Ehe. 27, 20 na ngapi hiyo?
27, 27.
27, 20 na anza 25. 27
Ama tuanzie 22.
Anza 25. Muda ni mchache.
Sawa sawa. Inasema watu wote wakamjibu,
Ehe. Watu wote wakamjibu Pilato. Endelea.
wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Wakasema nini? Endelea. Endelea.
Ndipo wakamfungulia Baraba.
Ndipo wakamfungulia nani?
Baraba.
Maliza.
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi,
akamtoa ili asulubiwe.
Yesu ametolewa ili afanyiwe nini?
Asulubiwe.
Ili afanyiwe nini?
Asulubiwe.
Tunauliza sasa, Yesu aliposulubiwa, Yesu alitolewa asulubiwe, alisulubiwa? Kitabu cha Yohana 19:19.
19:19 kitabu ni
Yohana Injili. Harakisha, nataka kuingia kwa Qur'an.
19:19 inasema, naye Pilato, Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti,
Inasema naye nani? Pilato iliyosoma nini? Ehe. Kwa hivyo Yesu Mnazareti juu ya nini?
juu ya msalaba.
Tunauliza sasa, Yesu ukiwa juu ya msalaba ilifanyikaje? 15:32 Marko.
15:30.
32 Marko.
15
32.
Inasema 15:32 kitabu cha Marko inasema,
Ehe. Endelea.
Kristo mfalme wa Israeli
Kristo, hiyo ni Yesu mfalme wa Israeli.
na ashuke sasa msalabani.
Wapi? Tumekubaliana kwa hiyo andiko. Yesu alikuwa wapi?
Msalabani.
Tunauliza sasa, Yesu ukiwa hapo msalabani ulikufa? Mathayo 27 50 na soma 47. 27 47.
27
47 haraka haraka.
27 47 inasema, na kama saa 9
Ndio hiyo. Inasema na kama saa 9, maliza.
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakithani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Akisema ehe, maliza. Ehe, mbona endelea.
Na baadhi yao waliohudhuriwa walisikia walisema, huyu amemwita Eliya.
Ehe, ehe, endelea.
Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo akaijaza siki akatia juu ya mwanzi
Ehe, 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 ehe.
wakamnywesha.
Hiyo ni 27 ngapi?
47, 48. Sasa nimefika
And buka 50.
50 inasema
Inasema
naye Yesu akiisha kupaza sauti tena,
naye Yesu akiisha kupaza sauti tena, tumesikia 47 alikuwa amepaza sauti Eloi Eloi lama sabakithani. Endelea.
naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Akafanyaje? Kwa hiyo Yesu aliitoa nini?
Roho yake.
Kitabu ni cha Yakobo. Yakobo 1:26. Alipotoa roho yake ilifanyika nini?
1:26
Inasema
Mtu akidhani 2:26 2:26 inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
2:26. Hiyo. Ehe. Imefanyaje? Kwa hivyo Yesu alitoa roho yake na mwili pasipo roho Kwa hivyo Yesu Kwa nini afe?
umekufa. Alikufa.
Warumi 10:9.
Kitabu cha Warumi 10:9.
10:9 Warumi.
Kitabu cha Warumi 10:9
Ndio hiyo, fika hapo.
inasema 10 mstari wa 9, kitabu ni cha Warumi.
Inasema
Kwa sababu ukimkiri Yesu
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, maliza.
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Maliza. Ya kwanza ni nani? Ni Bwana. Endelea.
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ni Bwana. Pili, uamini alikufa na akafufuka katika wafu, utafanyaje?
utaokoka.
Kwa hivyo kuokoka ni mambo matatu, si ndio?
Ndiyo.
Kuamini Yesu ni Bwana, ya pili umkiri kwa kinywa chako alikufa na Mungu akamfufua katika wafu. Tunauliza wapi Mungu alimfufua katika wafu? Mathayo 28:5. Tumalize tuingie kwa Qur'an.
Kitabu cha Mathayo 28:5 inasema, malaika akajibu,
5 inasema malaika, huyo ni malaika Yusufu, malaika hatendi dhambi. Waislamu wote wanajua ni malaika anaitwa Jibril, na Wakristo wote wanajua malaika hatendi nini?
atendi dhambi.
Hatendi dhambi. Sasa hiyo ni habari ya malaika, tupe.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Akajibu akasema nini? Maliza. Msiogope ninyi wanawake,
kwa maana najua ya kuwa
kwa maana najua ya kuwa
mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
kumbe Yesu alikuwa amesulubiwa kama vile tumeona ndani ya maandiko. Endelea.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa. Ukiamini hivyo tunasema ndio unaokoka, si ndio?
Ndiyo,
Uamini ya kwamba ni Bwana alikufa na akafufuka katika Tunauliza Qur'ani inakubali watu waamini hivyo ili waokoke?
katika wafu.
22 20 22 Qur'ani. Nipe hiyo habari.
2:21.
2 2:21.
2:21 inasema
Mkono wa paka. Hakikisha. Nasema
2:21 inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye
enyi Waislamu, abuduni Mola wenu ambaye
amekuumbeni ninyi
amekuumbeni ninyi. Maliza.
na wale wa kabla yenu,
Na wale walio kabla yenu.
ili mpate kuokoka
Hiyo ndio pointi Waislamu. Mshike, mmeambiwa muokoke, na kuokoka ni mambo matatu. Uamini kwanza Yesu ni Bwana, hiyo wanaamini. Kwanza wanasema ni Bwana kabisa, hawana shaka na hiyo. Pili, Mungu alikufa na Mungu akamfufua
katika wafu.
katika wafu. Hiyo ndio wokovu. Tunauliza sasa, Yesu pale msalabani, tupe habari ya 19:19. Kitabu ni cha Yohana 19:19, tusikie Yesu alisulubiwa peke yake ama alisulubiwa na wengine. Mimi nitangoja 457. Hiyo nitangoja. Sawa, endelea, maliza.
Kitabu ni cha Yohana 19:18.
Maliza.
Wakamsulubisha huko
Wakamsulubisha Yesu huko
na wengine wawili pamoja naye.
na wengine wawili, sio peke yake. Kwa hivyo Yesu alisulubishwa na wengine. Sawa sawa. Tunauliza Qurani, unakubali kwa msalaba kuna wengine walikuwa hapo? 7:24 Qurani, tupe habari.
Kitabu cha Korani 7:124.
24. Endelea. Naona hapo
Kitabu ni inasema 7:124, lazima nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto utakatwa pamoja, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, kisha
inasema nini? Maliza. Endelea. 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 Mtasulubishwa wapi?
nitakusulubishani nyote mufe msalabani.
Wapi? Kwa hivyo wote waliokuwa msalabani walikufa wapi?
Walikufa msalabani,
Wote waliokufa msalabani walikufa wapi?
msalabani.
Tunaendelea sasa. Pointi nyingine, Qurani 3:55. Nipe hiyo habari kabla dakika hazijaisha. 3:55 haraka haraka. Qurani niseme jambo hapo lenye Qurani iliandika.
Kitabu ni cha Qurani 3:50
55 anza 54.
inasema
Ama uteremke 55 kwa sababu ya
53:55 inasema, pale Mwenyezi Mungu aliposema,
inasema huyo ni Mungu alisema ndani ya Qurani, akatupa habari gani?
ewe Isa,
Anaambia Yesu, wewe Jesus, nitafanyaje?
mimi nitakufisha, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Nitafanya nini? Nitakufisha. Maliza. Nini inaanza?
Nitakufisha,
Nitakufisha ama nitakunyanyua? Nini inaanza?
nitakufisha.
Kwanza muelewe, nitakufisha ndio inaanza, alafu inafuata nitakunyanyua kwangu. Endelea.
Inazidi kusema,
Ehe. Sawa, kwanza simama hapo.
chini inasema
Tunaelewa kwanza kufisha, sasa tujue ni nini, kwa sababu niko na dakika moja. 3:45, 3:145. Tujue kufisha ni nini. Alafu unipe kitabu cha Qur'ani 4:158. Tusikie Waislamu wanakubali Yesu alinyanyuliwa. Soma hiyo kwanza, 3:145.
gani?
3:145.
3:145 inasema na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Ya. Inasema na nafsi yoyote. Kwa hivyo hakuna nafsi isiyoweza kufa ila kwa amri ya nani?
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni Mungu amesema. Nipe hiyo 4 nimepeana, andiko iko juu, acha isomwe. 4:158.
4:50 157
58. 4:158.
inasema
Inasema ndio dakika 20. Kisha nilianza na dakika 4. Naona ni 19 bado masikunde. Soma haraka. Ehe. 4:158.
inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Inasema alifanyaje? Mungu wa Waislamu wanakubali alimnyanyua nani?
alimnyanyua kwake, kwake.
Alimnyanyua kwa? Wanakubali Yesu alinyanyuliwa, kile hawakubali alifichwa. Sasa tunakuja kuangalia kufishwa ni nini baada ya Yusufu kufuata.
2 inasema.
We tulia, shidwe. Kama unataka kusoma tu.
Alikuwa anasinzia.
Alikuwa amelala.
Ndio ameshtuka shtuka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo ni mwinjilisti ama evangelist Nicholas kutoka Lale. Amekuja kutuambia na kuambia watu wa Maua ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zao. Msiba mkubwa. Nimemsikiza kijana mdogo mwinjilisti, ndio anaanza kuhubiri, kufundisha fundisha, lakini amejaribu, ameng'ang'ana. Kwanza kuna kitu moja ningependa aelewe na ni muhimu sana. Hilo jambo ukielewa utafaidika sana. Jambo gani? Ile 157 Qur'ani. Kwa sababu nikiangalia amezungumza mambo mawili peke yake hapa. Hata ni jambo moja. Wengine yote maneno yake ilikuwa ni kujikoroga tu. Kujikoroga. Jambo aliyozungumza ni moja peke yake, na ndilo hilo jambo moja nitashika, alafu nioleshe mkorogo wake. Teremka chini.
Akatuletea malaika mwingine anaitwa Jubilee.
Ameleta malaika Jubilee. Si malaika Jubilee. Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta, ni malaika Jibril. Teremka chini.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Safi.
Na kwa ajili ya kusema kwao
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa
wote ambao wanasema kwamba ameuliwa Yesu Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anasema wamakataluhu, hali hawakumuua, hawakumuua kabisa. Na huo ni msimamo uko wazi kwetu sisi Waislamu. Hali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu. Teremka chini.
bali alibabaishiwa mtu mwingine,
Jambo alilozungumza hilo moja ni hili. Qur'ani inasema bali walibabaishiwa, walifananishiwa mtu mwingine,
wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
wakadhani ni Yesu, kumbe ndio kijana mwinjilisti. Kuna mtu alienda msalabani, lakini dhana ilikuja ni Yesu, kumbe sio Yesu. Ndio kulikuwa na mtu alikuwa msalabani, lakini ni bonoko. Teremka chini.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Na kwa hakika wote ambao wanasema Yesu kauawa,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
pointi kubwa ndio hii. Wote ambao wanasema Yesu kafa wako na shaka, hawaelewani.
Ya kwanza, huyu maandiko yote ambayo ametoa, kila andiko lina contradiction. Andiko la kwanza alianza 16:21 Mathayo. Wacha nikuoneshe kwamba kijana aling'ang'ana, lakini hakujua kwamba maandiko yake yote yako na shaka.
16.
Hii kesi ikipelekwa kotini, hata kina Koome wataikataa. Teremka chini.
Tangu wakati huo, Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu, ndiyo, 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 afanye nini?
na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Hili andiko linasema Yesu atauawa, ni utabiri. Na siku ya ngapi atafanya nini?
Ya tatu atafufuka.
Ina maana siku ngapi kaburini?
Siku mbili kaburini afufuke.
Ya tatu afanye nini? Kwa hivyo kwa mujibu wa hili andiko, Yesu anakaa siku mbili kaburini, ya tatu anafufuka. Sikiliza hii 8:31 Marko. Kila andiko aliyotoa lina contradiction. Washila amekuja kusilimu. Teremka chini.
Akaanza kuwafundisha kwamba
Akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa Adamu
imempasa mwana wa Adamu
kupatikana na mateso mengi
kupatikana na mateso mengi, ndiyo, safi, ndiyo, ndiyo.
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu, siku tatu kufufuka.
Baada ya siku ngapi kufanya nini? Ina maana siku tatu Yesu wapi?
Kaburini,
Ya ile afanye nini?
afufuke.
Ile siku mbili wapi?
Kaburini, afufuke.
Ya tatu afanye nini? Tutaamini gani? Hiyo ikienda kwa Koome kwanza inakuwa ni ile nini? Wanasema ni ile wimbo ya nini? Poki poki.
Ponki mponki sijui.
Ndiyo hiyo. Kwa hivyo hayo maandiko mawili hayana ushahidi wowote. Maana hii inasema hivi, siku mbili kaburini, tatu kufufuka. Siku tatu kaburini, nne kufufuka. Hiyo kesi inatupiliwa kwa kukosa ushahidi. Akaenda Yohana 18:12 akasema Yesu alikamatwa.
Yohana 18 mstari wake wa pili.
Ndiyo. Anza mbili, alienda 12, alikimbia.
Aya 18:2.
Yaani wana tabia ya kutuonesha pale msalabani, hawatuoneshagi hapa kabla. Teremka chini.
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti
Ndio. Naye Yuda yule mwenye aliyetaka kumsaliti.
alipajua mahala pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotaka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko mienga, silaha.
Aha. Ndio. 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 Na taa. Ndio. Ndio.
Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta?
Aha. Ndio. Ndio. Ni nani? Ndio.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Ni Yesu. Ndio.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Kumbe Yesu ilibidi ajitambulishe ndio wajue ni Yesu. Walikuwa hata hawamjui. So hapa Yesu aliposema ni mimi, kwa mujibu wa andiko lake la 12 wakamkamata. Sasa angalia contradiction ya hiyo andiko. Marko 14:43. Sikiliza
Marko 14 14:43.
43. Ndio.
Marko 14:43, Marko mtakatifu.
Aha. Ndio.
Basi alipokuwa katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara,
Aha. Mara Yuda alifika, mmoja wa wale 12.
na pamoja naye mkutano, wanapanga marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani
Ndio. Ehe. Unadhani wanafuata mwizi. Ehe.
na waandishi na wazee.
Ndio.
Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni, mkamchukue salama.
Ndio. Nitakae. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabbi, akambusu.
Ehe. Ehe. Mwalimu. Tulia. Kumbe kwa mujibu wa Marko, ili wajue huyu ndiye Yesu ili akamatwe, Yuda alifanya nini?
Alimchumu,
Wakajua ndiye huyu, wakafanya nini?
wakamkamata.
Kwa mujibu wa Yohana, ilibidi Yesu aseme hakuna nini?
Ni mimi. Hakuna.
Sasa tutaamini gani? Ni Yesu yupi mnazungumzia? Aliyebusiwa akakamatwa ama aliyejitambulisha akasema ni mimi akakamatwa? Kitu inaenda professionally. Unafundisha kiusomi, kitu inaeleweka. Ndio nasema hii ikipelekwa kwa kina Koome wataitupa. Akaenda 19:19. Twende Yohana.
Yohana 19:19.
Ndio.
Inasema hivi 19:19.
Aha. Ndio.
Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu.
Naye Pilato
Alafu kwa Korani sijui alikuwa anaenda kufanya nini. Kwa Korani nimesikia ameongea vituko tu la sarakasi. Teremka chini.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba.
Naye Pilato akaandika anwani, Ndio.
Imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Aha. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, Pilato aliandika pale juu Yesu Mnazareti, mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Mfalme wa Wayahudi. Hebu tuangalie mwingine atasema iliandikwa nini. Hiyo ni kitabu gani?
Hiyo ni Yohana mwalimu.
Ni Yohana. Hebu niangalilie Marko.
Mariko.
Sijui ni Marko 15, 15 pale 26 hivi.
Pilato.
Aha.
Ina Pilato na anwani ya msalaba.
Ndio.
Inasema palikuwa na anwani ni 15:26.
Aha. Palikuwa na anwani Safi.
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake
Aha. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake
iliandikwa juu, mfalme wa Wayahudi.
wa Wayahudi. Ile inasema iliandikwa huyu ni
Ni nani?
Yesu
Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Na hii inasema iliandikwa tu
mfalme wa Wayahudi.
Tutaamini gani? Iliandikwa huyu ni Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi, ama tutaamini huyu ambaye anasema iliandikwa huyu ni mfalme wa Wayahudi? Tuamini gani? Contradiction. Ndio Qur'ani inasema wale ambao wanasema Yesu kafa hawana uhakika, wote wanashaka. Huyu atasema hivi, mwenzake atakataa, atasema hivi vingine, na wote wanadai kuongozwa na Roho Mtakatifu. Msiba mkubwa. Akaenda Mathayo 27 akasema isomwe 45. Ilisomwa 45. Sikiliza vitu hapo. Kuna kesi hapo, kuna kazi uko nayo.
27:45.
Ndio.
Inasema basi tangu saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote,
Aha. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
hata saa 9, Na kama saa 9, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
hata saa 9. Na kama saa 9, nini? Yani mbona Kwa hivyo Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini?
Umeniacha.
8:28 kitabu cha Yohana. Je, hayo maneno yanaweza semwa na Yesu?
8:21.
Ehe, 28.
28.
Ama 8:29. Ehe.
8:29.
Ndio.
Inasema naye aliyenipeleka
Ehe. Yesu anasema naye aliyenipeleka yu pamoja nami,
yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu.
Kumbe Yesu hajawahi achwa na Mungu Yule ambaye yuko msalabani anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
peke yake.
Huyo ni nani? Maana Yesu hajawahi achwa. Huyo aliyeachwa hapa ni nani? Tena inasemekana tena, ndio ujue hii kesi nakwambia ikienda kwa Koome kule Supreme Court anaitupa bali. Huyu amesema saa 9 Yesu ndio anapaza sauti, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona Ina maana saa 9 Yesu yuko nini?
umeniacha? Yuko hai.
Yuko hai, si ndio?
Kabisa.
Hebu msikilize Marko 15:25. Marko, sikilizeni vitu.
15.
Zimeenda shule, tumfundishe muinjilisti Nicholas. Teremka chini.
15.
25.
Basi ilikuwa saa 3.
ndio Basi ilikuwa saa 3.
Nao wakamsulubisha.
Kwa hivyo Yesu saa 3 amefanya nini?
Amesulubiwa.
Na ile ingine inasema saa 9 bado Hebu twende 19:16 Yohana.
hajasulubiwa. Yohana
19:16.
19 16.
16. Aha.
Alafu alisoma Mathayo 27:50. Yesu alipokwisha kusema hayo akatoa roho yake. Kweli alijiua? Kweli ni Yesu gani huyu ambaye alijitoa roho, aliyejiua? Na ni Yesu gani ambaye mnasema aliuliwa? Maana huyu ambaye umetoa kajitoa roho. Kujitoa roho ni kufanya nini? That is suicide.
Ni kujiua.
Amejiua. Ni Yesu gani huyu ambaye amejiua mnatuonesha leo? Teremka chini.
Inasema basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, na wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Kumbe saa 6 Yesu hajafanya nini?
Hajakufa.
Alafu akatoa hizi, nitazisoma tu direct. Akatoa kitabu cha Qur'ani 724. Hiyo hata usisome. 724 Qur'ani, wale ni wachawi ambao walisilimu wakati wa Musa. Firauni anasema mimi nitakata mikono yenu kwa kubadilisha kulia na kushoto, ama nitawasulubisha. Hiyo ni mambo, ni wachawi wanasulubiwa. So unataka kutuambia wanaosulubiwa ni wachawi? So wapi Yesu alikuwa mchawi ili asulubiwe? Kwa sababu wewe ndio umesoma Qur'ani. Alafu 345, haitoki nafsi yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wapi Mungu alitoa idhini Yesu afe? Ama wapi Mungu alimuua Yesu? Ukitoa hizo utatubatiza. Pia akasema ukiamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako utaokoka. Kwani kifo ni nguzo ya imani? Mtu akifa kuna kitu ya kuamini? Ukiona tu mtu amekufa, hiyo sio kitu ya kuamini, hiyo ni direct, inakuwaga direct. Kwa nini mnatulazimisha tuamini kifo? Hiyo utatueleza kwa nini mnalazimisha kuaminiwe kifo na hali. Alafu akasema Waislamu wanatakana waamini hivyo ili waokoke. Waislamu wanatakana waabudu ili waokoke. Rudia hilo andiko, ni wakati wangu ndio umekamilika. 2:21 kitabu cha Qur'ani.
2:21 Qur'ani inasema,
Qur'ani haikusema uamini kifo ili uokoke. Qur'ani ilisema wokovu wetu unapatikana vipi? Teremka chini.
enyi watu mwabuduni Mola wenu.
Aha. Tuabudu, sio tuamini kifo. Angalia huyu. Tunaambiwa tuabudu, abuduni Mola wenu.
Inasema ambaye amekuumbeni nyinyi wa kabla yenu ili mpate kuokoka,
Ndio. Na wale ili, kwa hivyo tunaokoka kwa kufanya nini?
kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu.
Na kumwabudu, sio kwa kukufa mtu. Kwa hivyo mimi wakati wangu umetimia, na nafasi hii nawarudishia tena, maana ni haki kwao, ni wachungaji, ni wainjilisti wa hapa. Sijui huyu naye atatuambia yeye anaitwa mwinjilisti nani. Huyu ametoka, alikuwa Nicholas, yule yuko pale kwa kiti ni mzee wa kanisa SDA. Usione, sio mtu mdogo, usiwadharau.
Alafu mwalimu,
Ni vile tu Uislamu ni dini ya haki, haishalejiwi.
hawa Kristo wanamuonea Yesu sana. Wanasema amekufa na wao wanatuimbia hawatakufa.
Wao wanasema hatutakufa, kifo kishindo.
Hawataki kufa wao.
Yaani Yesu afe nyinyi msife. Hii kazi hakuna shida basi. Tusiende huko, wewe ni msomaji. Dakika 10 nakupa kijana. Utatueleza wewe unaitwa nani pia, maana wewe ni mgeni pia kwangu. Alafu utaweza kuproceed. 10 minutes nakupatia.
Sawa sawa. Bwana, tumsifu Bwana. Wakati huo ambao umeweza kufika, tutaweza kuendelea na Yusufu ameweza kutangulia, ameweza kuwasilisha maneno ambayo ameweza kusema. Na tukiingia kitabu cha, sawa sawa, majina yangu naitwa David Ruto ama Daudi Ruto, hiyo ndiyo jina langu. Na tutaweza kuangalia kitabu cha Ayubu 11 aya ya 3. Ningeomba uweze kuangalia hilo andiko, kwa maana nimesikia maneno mengi ambayo yameweza kuzungumzwa. Tutaweza kuyaangalia machache ya, ndio twende.
Inasema, je, majivuno yako yawanyamazishe watu wawe kimya?
Je, majivuno yako Hayo yote yameweza kuambiwa yaweze kunyamazisha watu kimya.
Nawe hapo ufanyapo dhihaka, je, hapana mtu atakaye kutayarisha?
Je, yaani wakati unadhihaki Yesu kukataa alikufa, wakati unamdhihaki, kwa maana hiyo ni dhihaka, unaona kama hautaona mtu wa kukujibu.
Inaendelea kusema, kwa kuwa wewe wasema.
Ndio. Hata ukianzia hapo sasa, kwa maana ameanzia na kitabu cha Qurani 4:157, ningeomba uweze kuingia kitabu hicho, kwa maana kitabu cha Methali 18 mstari wa 17 inasema yule anayetangulia kuongea anaonekana kama anafaa sana, lakini rafiki yake anakuja kumwangalia ama kuwasilisha.
Sawa.
Ningeomba uweze kusoma hilo andiko.
Inasema, na kwa kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Ndio. Na kwa kusema kwao, Endelea. Alfarsi.
Mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumuua wala hawakumsulubu,
Endelea. Nao hawakumuua. Ehe.
bali
Walibabaishiwa, babaishiwa.
walifananisiwa mtu mwingine, na hakika walioitalafiana katika haya.
Ehe. Ehe. Hata ukiachia hapo, ukisoma utaona jambo hili hawana uhakika nalo, walibabaishiwa wakadhani ni mwingine, kwa maana hiki kitabu chenyewe si kamilifu, ndivyo kwa maana hawajui, na kwa maana hawajui mambo ya kifo cha Yesu, wanafaa kuuliza wapi? Kitabu cha Korani 16:43.
16
16:43. Kwa maana wako na shaka na jambo hili. Korani iko na shaka na jambo la kifo cha Yesu, hawajui, waulize akina nani?
inasema 40, inasema tuliwaleta
Kitabu 16:43, twende nasi,
nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahyi.
endelea. Ehe. Ehe.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Ehe. Ehe. Waulize wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya nini?
vya kale, ikiwa nyinyi Waislamu hamjui.
Vya kale, ikiwa ninyi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Already ama wakati huo tunaangalia tunaona wakiwa hawajui waweze kuuliza.
Hawajui alikufa na kufufuka.
Sasa tuwafundishe, kwa maana wameambiwa ulize hao watu wa vitabu vya kale. Hao hivyo vitabu ni gani? Kitabu cha Qur'ani 2:121 ili tuweze kuwafundisha.
2
Tuone hao watu wa vitabu ni gani? Kitabu cha Qur'ani 2:121. 2
2:121.
ndio.
Imefika hapo.
Harakisha, harakisha.
Inasema, enyi kisasi cha Israeli, Mayahudi.
2:121.
2:121. Oh, nilikuwa 22.
Ndio, twende.
21 inasema, wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Torati,
Ndio. Wale Torati kwa hapo kwa Biblia, Injili,
Injili ndani ya Biblia, Zaburi, dot dot dot, kama itoki.
na vinginevyo. Au sasa ndio wameambiwa waulize. Sasa wakiulizwa tutaweza kuingia ili waweze kufundishwa.
Wakisoma
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 3.
Wakorintho wa kwanza 15:3 inasema, kwa
Wakorintho wa kwanza 15 ndio. Kwa maana ndio.
maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa, alikufa, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Endelea. Ya kuwa Kristo alifanya nini? Kristo alifanya nini? Kwa ajili ya dhambi zetu, kama kumbe ni maandiko yananena Yesu alifanya nini?
kama yanenavyo maandiko. Alikufa na akafufuka, na akafufuka.
Alikufa na akafanya nini? Na akafufuka.
Ni maandiko, sio sisi, usituwekelee.
Ni maandiko, si sisi. Na nimeona ameweza kutoa vitabu kadha wa kadha. Nitamfuata vitabu vichache kwa maana hana elimu ya roho. Kwanza Qur'ani 17:85.
Ili niweze kuangalia mambo maandiko machache. Kitabu cha Qur'ani 17:85.
85.
Ndiyo.
Inasema, nimefika.
Ehe.
Inasema hivi, hapo bila shaka 17:85.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
17 inakuanga ni
Ehe, ndiyo.
hapo bila shaka tungali kuonjesha adhabu kubwa ya maisha ya hapa ulimwenguni na adhabu kubwa ya maisha ya akhera, kisha usingepata msaidizi wa kukunusuru juu yetu.
Hapo. Ehe. Endelea. Ehe. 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 17:85.
85.
Ehe.
Na wanakuuliza habari ya roho,
Na wakikuuliza habari ya roho, sema
sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
ehe, ehe, nanyi ehe, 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 ehe. Kwa maana wakiwa hawana roho hawezi wakafahamu Yesu alikufa na akafanya nini?
Na akafufuka, hawezi jua hiyo.
Hawawezi kujua hiyo. Sasa tuingie ndani ya maandiko. Je, Yesu alitabiriwa na manabii atakufa na kufufuka? Kitabu cha Hesabu 21 aya ya 8.
Hesabu
Hesabu 21 aya ya 8.
21:8 Hesabu inasema mstari wa 8, niko hapo.
Ndio. Ehe.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Musa akafanya nyoka ya shaba.
Hiyo huo unabii uliotabiriwa na Musa, huo unabii ulitimia. Kitabu cha Yohana 3:14.
Yohana 3 Tena amesema Yesu hakufaa kusema Eloi Eloi.
14. Ehe.
Kwa Zaburi tunamuonyesha
Zaburi 22 aya ya kwanza. Tuweze kuangalia nabii anaitwa Daudi akitabiri mambo ya kifo cha Yesu.
kwanza tusome Yohana ngapi?
Kitabu cha Yohana kwanza 3:14.
3:14 Yohana
Ndio.
inasema mstari wa 14 inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Mbio mbio, ehe. Nimebakisha dakika 2 twende. Na kama vile Musa ehe, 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 ana budi kufanya nini?
kuinuliwa, ili kila mtu aumwaye.
Ehe. Hata ukiachia hapo, unabii ule ulitabiriwa na Musa uliweza kutimia kwa Yesu wakati alitundikwa mtini. Sasa kuna kitabu kingine aliweza kutoa, kitabu cha Mathayo 27:46. Hiyo kwanza ni unabii ambao uliweza kutabiriwa na nabii Daudi. Kitabu cha Zaburi 22 aya ya kwanza.
22
22 aya ya kwanza, kitabu cha Zaburi.
Inasema 22 aya ya kwanza
Ndiyo. Ya kwanza, twende.
inasema hivi 22:2, ewe Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu.
Ehe. Ewe Mungu wangu. Mstari wa pili hapo hapo tu. Zaburi 22 aya ya kwanza.
Aya ya kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu,
Ndiyo. Mungu wangu, Mungu wangu.
mbona umeniacha?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yesu alikuwa anajaza unabii hapo.
Huo unabii ni Daudi alitabiri, na huo unabii ulihusu Yesu. Mathayo 27:46. Hili andiko aliweza kutoa ni unabii ambao uliweza kutabiriwa na Daudi kuhusu Yesu vile atakavyosema katika msalaba.
Inasema na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, akasema Eloi Eloi lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu,
Ndiyo. Na kama saa 9 endelea, akasema Eloi Eloi, ehe, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona umeniacha? Hiyo nabii imetimia.
Huo ni unabii uliotabiriwa na Daudi ulikuya kutimia. Kuna andiko ingine aliweza kutoa
Ya Qurani 10 3:457. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya. Amemwaga mate hapa, inataka sanitizer. Haya, kwa sawa, ni mwinjilisti. Ndio. Haya, sawa, wakati wangu ndio huo. Tunduli, pum, naingia. Kwanza kijana nadhani alikuwa hajajitayarisha kidogo, Omba mada ya msalaba ya kifo cha Yesu, lakini hawakujitayarisha. Amekuja kufanya mazoezi katika uwanja wa vita. Amesema Waislamu hawajui, akasema wanafaa kuuliza kina nani. Kulingana na yeye akaonesha Ahlul Kitab, akasoma, hebu soma 2:121, hao ambao wanafaa kuulizwa, hebu soma hiyo
Qur'ani 2.
Alafu akasema Waislamu hawana roho.
Amesema hivyo. Wale katika Ahlul Kitab tuliowapa kitabu Taurati.
Iko sawa, shukrani sana, jazakallah. Hawa ndio mujahidina hawa. Anaona kasoro kidogo atakuja kurekebisha. Teremka chini.
Wale katika Ahlul Kitabu,
Wale katika Ahlul Kitab
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
waliopewa Taurati, Injili, Zaburi. Alimaliza hiyo andiko.
Hawakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani, wakasilimu.
Ndio, wao ndio, Kumbe tunaofaa kuwauliza ni wale ambao wamesoma Taurati, Injili na Zaburi, alafu wakaamini Qur'ani, wakawa kina nani?
Wakawa Waislamu.
Kwa hivyo hatufai kuuliza kina nani?
Hatufai kuuliza kina Ruto hao.
Hawa watakwambia nini? Wanajua nini hawa?
Hakuna.
Lazima tuulize wale wamesilimu kama kina Yusufu hapa 10:94 Qur'ani. Iliyo kidogo hamkusoma. Nadhani hatutasema walivaa miwani ya bao. Hawa ni wanafunzi wa shaga. Ni kwamba hawajafika hiyo. Sasa sikilizeni hiyo 10:94.
10:94.
Ndio.
Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Ndio kama uko na shaka juu ya hii Qur'ani tuliyokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
waulize wale waliosoma vitabu kabla yako, Mayahudi na Wakristo
Mayahudi na Manasara wale waliosilimu.
Obvious. Sio nyinyi, nyinyi bado Wagalatia, bado mko kanisani mnakula chakula ya jana. Hatujawapatia chai maana wao hawakunywagi chai ya majani. Usituone sisi wachoyo. Hao wanakunywaga soya, wanakunywaga chai ya maharagwe. Ama ujui soya ni maharagwe? Soya ni mboco. Manyuaga chai wa mboco wa yale ya Seventh Day. So usione kama sisi ni wachoyo. Tumekosa kuwapa kwa sababu hakunywagi, wanakunywa chai ya maharagwe. Labda tutafute maharagwe kesho tuwapikie. Msomaji,
Mwalimu,
huyu kijana anakwenda sana. Akasema Waislamu hatuwezi jua kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu hatuna nini?
Hatuna roho.
Jambo la roho tumefunuliwa nini?
Kidogo tu.
Kidogo tu. Sikiliza Yesu. Yesu asemaje? Kwa nini Waislamu mambo ya roho tunajua kidogo, tumefunuliwa kidogo? 5:3 Mathayo. Sikiliza vitu.
Inasema Heri
ndio. Yesu anasema heri
walio maskini wa roho, maana
kama sisi Waislamu, maana
ufalme wa mbinguni Ni wao.
ni wa nani? Analiangalia vibaya. Si mimi nimekuambia uwe Mkristo. Sisi na umaskini wetu wa roho, Yesu anasema ufalme wa mbinguni
ni wetu.
Tunaenda huko, nyinyi mnaenda motoni na roho zenyu nyingi. Msomaji, kijana anakimbia sana. Akasema Yesu alitabiriwa katika Hesabu 21:8. Niliwaambia mkitoa ushahidi Yesu amekufa bila contradiction, mimi naokoka. Umeleta contradiction nyingine hiyo. 21:8.
21:8.
Ndio.
Hesabu inasema hivi.
Inasema nini?
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba.
jifanyie nyoka ya shaba,
Hii sio nyoka ya kweli ile. Niliyoba kitu ya kutengenezwa, duplicate. Tengeneza joka ya shaba,
ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti,
na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo Ataishi.
atafanya nini? Akasema ni utabiri wa Yesu, sikatai. Ni utabiri wa Yesu kwamba iweko nyoka ya nini?
Ya shaba, Kabisa.
nyoka bonoko, si ndio? Kwa hivyo ile iliyowekwa mtini pale na Musa sio nyoka halisi, ilikuwa nyoka nini?
sio original. Duplicate.
Ati hata Yesu sasa sikiliza, hata Yesu atakuwa bonoko yule, sio Yesu halisi. 3:14 Yohana akaenda mwenyewe hapo hapo.
3:14.
Maandiko ndio hawaelewi, ni wachungaji wadogo. Teremka chini.
Zoezi. Teremka chini.
Na kama vile Musa alivyomuinua ile nyoka jangwani,
Na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Kwa hivyo kama vile Musa aliinua nyoka ambayo ni duplicate, hata mwana wa Adamu atainuliwa Ina maana itakuwa mwana wa Adamu nini?
hivyo hivyo. Feki.
Kumbe aliyekuwa msalabani ni Yesu nini?
Bonoko.
Yesu feki. Ndio, kunaye alienda msalabani lakini alikuwa bonoko, sio Yesu mwana wa Mariam. Msomaji, huyu kijana nakumbuka kuna andiko alitoa mwinjilisti Nikolasi, akatoa andiko katika kitabu cha Mathayo 28:1 kuonesha ati Yesu amefufuka.
Mwalimu,
Hiyo nyingine, another contradiction nakupa hapa, utaleta ushahidi Yesu. Ukileta Yesu alikufa ikose contradiction, naenda kanisani. 28:1.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
na Mariamu yule wa pili
walikwenda kutazama kaburi.
Walikwenda kutazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Ndio, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
ndio Kumbe kwa mujibu wa hii andiko walikwenda wanawake wangapi?
Wanawake wawili,
Mariamu Magdalene
na Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili.
Ndio, Wawili, si ndio?
wawili. Ndio.
Sasa wacha nikuoneshe contradiction yake. 16:1 Marko. Sikiliza hiyo.
16:1.
Ndio nawaambia hii, mkipelekea jaji wetu pale Supreme Court Koome, ataitupilia bali. Kwa usomi wake hawezi kukubali hizi pikipiki ponki. Teremka chini.
Hata sabato ilipokwisha kupita,
Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo
na Mariamu mama ya Yakobo na Salome
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Wanawake wangapi?
Watatu.
Na kitabu chake cha Mathayo ilikuwa wanawake wangapi?
Wawili.
Hebu tumusikilize Yohana ndio ujue hii ni pikipiki ponki. Msomaji upo?
Nipo.
Yohana 20:1.
Yohana 20:1.
Ndio.
Inasema Hata siku ya kwanza ya juma,
Inasema nini? Yaani darasa imetulia. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri kungali giza bado.
Ati
Alikwenda kaburini.
Mariamu alifanya nini?
Magdalene Alikwenda Mansolo.
Akiwa pekee. Tutaamini gani?
Huyo ni Mansolo.
Ila kama zile kesi zinatupiliagwa kwa kukosa ushahidi. Msomaji, 3:55 Qur'ani akaguzia hapo.
Mwalimu,
Na hapo ndipo elimu imekomea hapo sasa.
Qur'ani 3
Hau niho Gikuyu augire niho mbũri ĩkuĩire tatha. 3:55 Qur'ani.
3:55.
Ndio.
Nimefika.
Ndio.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Hawatakuwa hao maadui.
Kwanza Mungu anakataa maadui hawatafanya nini?
Hawatamuua.
Ndio.
Na nitakuleta kwangu.
Sasa mimi nashindwa hoja iko wapi hapo? Kutimiziwa muda ya kuishi sio lazima ufe. Unaweza timiziwa muda wa kuishi ukaishi. Enoko muda wake wa kuishi ulipotimia alikwenda na Mungu mbinguni, paa hakufa. Muda ukitimia sio lazima ufe. Enoko alienda mbinguni. Msomaji, 457 andiko la mwisho hapo.
457.
Ushahidi tosha.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na hapo inakuwa libato imekwisha, tunaingia kwa uliza ujibiwe. Teremka chini.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
sisi tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Mwenyezi Mungu anasema wamakataluhu wamaswalabuhu, hawakumuua hawakumsulubu, matiamoragire na matiamwambire mutharabaini. Hau niho mbũri ĩkuĩire tatha. Hebu nione Je, wewe umekaa meza ya walimu.
Yule yuko
Wanasemaje?
Mmeenda dakika 10, mmeenda.
Zimeisha dakika 10.
Mumeenda dakika 15.
Sio umetoka dakika 10, huyo alienda 15, wewe ukaenda 10.
Wanasema inakuwa raha sana wapatie dakika 5 5.
Kuna tano tano, waulize swali. Kujeni dakika 3. Dakika 3 kuuliza swali, kujibu dakika 5. Haya.
Wakristo, haleluya. Yaani ile ajabu nimesikia kwa huyu Yusufu, sijui sasa anasoma maandiko wapi. Eti Yesu hakufa, wanawake huyu anasema wanawake, huyu anasema wanawake. Kwani umesikia kuna mwenye amesema hakufa ndio aanze kutoa maneno ya wanawake? Kwanza, hebu ni prove Yesu alikufa hata kwanza tutembee mbinguni. Ufunuo wa Yohana 1:17. Alafu niulize swali, bonge ya swali, sijui kama Yusufu atajibu ama mkutano utaisha.
Ya mstari wa 17 inasema,
17 inasema huyo ni Yesu mwenyewe. Wakristo msikize.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake,
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake. Maliza.
kama mtu aliyekufa.
Endelea.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza
Akisema, maliza. Usiogope Yohana, Huyo ni Yesu Yusufu. Mimi ni wa kwanza maliza, na wa mwisho na aliye hai.
na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai
Maliza. Na tazama hata milele na milele. Maranatha.
Amen.
Haleluya wa Kristo.
Amen.
Kuna swali nauliza Yusufu 3:55 Qurani 3:55. Yusufu ukinijibu hiyo nasilimishwa. 3:55.
3:55
55 Nasilimishwa tu hapa, kanzu mnaleta kofia hivyo.
inasema
Maliza, soma haraka.
3:55 inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
55 harakisha. Yusufu huyo ni Mwenyezi Mungu alisema nini?
Ewe Isa,
Ewe Jesus,
mimi nitakufisha, Nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
mimi nitafanya nini? Maliza. Swali hapo, hiyo andiko imesema nitakufisha. Sawa? Maana ya kufisha, naomba uniangalilie Samueli wa kwanza 17:20. Niulize swali 17:20 haraka haraka.
Kitabu cha Samueli wa kwanza,
Samueli wa kwanza, ama usipofika wa Samueli ufika wa Qurani 10:11. Yaani utapata ikiwa ya kwanza.
Kitabu cha ni kitabu cha Wafalme,
Wafalme wa kwanza 17:20.
Wafalme 10 na inasema
Na 7:20. Na kesho mje mapema ndio tuanze mapema tuulizane maswali na mada ikuwe mrefu. Endelea.
Inasema wakamuomba Bwana.
Huyo ni mtoto wa binti wa mwanamke mjane.
Akamuomba
Alikufa. Kufa, Elisha akaenda kuomba Mungu. Akamuuliza nini akiwa amekufa? Soma.
Akamuomba Bwana. Akanena, He Bwana, Mungu wangu, je, umetenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake hata kumfisha mwanawe?
Akanena, ewe Bwana Mungu wangu, je, maliza, Hata kumfisha. Kwa hivyo anamaanisha hata kumuua, kwa maana alikuwa amekufa. Elia anasema umemfisha mwanawe. 10:11 Qurani inasema wale wanaokufa wanaofishwa. Sasa nauliza swali.
Ama tuingie tu.
Usisome madakika.
Sawa.
Swali. Yesu ilitangulia ikasema nitakufisha kwanza, ina maana nitakuua kwanza, alafu nitakunyanyua kwangu. 458 ikasema alinyanyuliwa. Mimi naomba sasa swali niulize hivi, niunijibu ni isilimu. Andiko moja ndani ya Qurani iseme Yesu atanyanyuliwa kwanza, alafu akuja afichwe ama akuja uawe. Nijibu hiyo.
Mimi nakaa nasubiri swali, kumbe huyu hana swali. Sasa hiyo ni nini ameuliza? Wewe unataka Qurani iandikwe vile wewe unataka. Wewe unaniambia nimjibu sasa nifanye ukarabati niandike kile amesema. Hauoni yeye ametekeleza, ameanza kujenga nyumba ya mawe, anataka sasa niweke hiyo nyumba ndani ya Qurani. Hiyo we tulia.
Najibu nini? Kuja ujibu, shika ujibu. Basi nyamaza. Kumbe hauwezi. Wewe tulia huko. Kumbe hauwezi jibu. Msomaji amesema apewe andiko, Yesu atanyanyuliwa kwanza alafu afichwe. Sawa? Hiyo kitu iko?
Hakuna.
Sasa nyinyi mnataka nijibu nini na ni kitu hakuna?
Na ushasema hakuna.
Hiyo hakuna. Sasa jibu ni kwamba hakuna kitu imeandikwa kama alivyotaka yeye. Hiyo ndio jibu. Sasa kusema hakuna si jibu. Hiyo hajasoma kitu. Na, subiri wewe, tulia. Ona kelele. Msemaji, sijui nimpatie huyu andiko ama nimwache.
Mwache tu, ni mtoto mdogo.
Wacha tumwache tu apige kelele.
Alafu unajua sokoni kuna wenda wazimu wengi, sio vijana.
Msomaji, Sawa, inatosha.
Haya.
Inatosha. Sasa kwanza nimfundishe kijana. Yaani wewe unafikiria tumehubiri miaka ngapi ukirukaruka huko? Jibu, jibu, jibu. Wewe unafikiria hayo mambo kama hayo tujaulizwa? Tumeulizwa mara ngapi? Kwanza, kuficha sio kufichwa, sio lazima ufe. Tunaposema kufichwa ama kuficha haimaanishi kufa tu peke yake. Tumfundishe, hiyo ni Qur'ani, ni bahari kubwa. 6:60 Qur'ani, hebu sikiliza.
Aya, 6:60 Qur'ani.
Ndiyo.
Naye ndiye anayekufisheni,
Ndiyo. Unasikia? Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekuficheni,
anayekutieni usingizi.
Kumbe kulala ni kufanya nini?
Ni kufa.
Hapo kwa lugha ambayo ametumia.
Anayekutieni usingizi.
Ametumia lugha gani? Anza andiko.
Oh, naye ndiye anayekufisheni.
Ndio.
Anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Kumbe ukilala umefanya nini?
Umefishwa.
Kumbe tafsiri ya kufichwa nyingine katika Qur'ani ni kufanya nini?
Kuweka usingizi.
Sio lazima ufanye nini?
Udedi.
Unwa wapi? Jibu swali, jibu swali.
Wadondoni.
Ona okay. Kumbe hata kulala ni kufichwa. Ukilala umefichwa. Msomaji, huyu hajui kufa kuna tafsiri nyingi.
Mwalimu,
Kufa sio lazima uende moshare. 15:31 Luka. Hao ni wa wapi?
15.
31 Luka.
15.
Hapa sisi sote huwa maiti na hatujakufa.
Luka 15 31.
31. Sikiliza, vitu zimeenda shuleni.
Aya 15:31.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Aha.
15:31.
Ndio.
Inasema akamwambia, mwanangu, uko pamoja nami siku zote.
Aha. Ndio. Aha. 32.
32.
Ndio.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa.
Aha. Kufanya furaha na shangwe ilipasa.
Kwa kuwa huyu ndugu yako,
Kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye Maana yake
alikuwa amekufa, naye amefufuka. Alikuwa amepotea, naye ameonekana.
ndio, Angalia, wewe ukisikia kufa tu unajua mtu amekufa yuko moshari. Biblia inasema ukipotea umefanya nini?
Umekufa.
Ukionekana umefanya nini?
Umefufuka.
Sasa mnataka tufundishe nini ingine? Mbona mnatupatia kazi gumu hivi? Tuanze sasa kufundisha hata Kiswahili. Inakaa kibada. B inakaa sidiria. Tuanze hizo mambo. Msomaji alisoma 1:17 kitabu cha Yohana.
Mwalimu Ati B inakaa nini?
Sidiria.
Yohana ngapi?
1:17.
1:17.
Ndio.
Yohana 1:17.
Sisi tutafundisha mpaka lini? Alafu kesho mada dini ya haki. Wanasema tukuje mapema, sio sisi tunatawala. Mungu ndiye anatawala. Leo mvua ndio ilikuwa inakuja na mvua ni baraka. Watu wameomba mvua muda mrefu. Sisi wenyewe mvua ikinyesha tunashukuru, tunafurahi. Hata kama hatutafanya mkutano, lakini tunafurahi sana, maana mvua hiyo haina Ruto wala Raila, hiyo ina mwenyewe. Huyu anaweza kutupatia chakula hata serikali ikawa baya kiasi gani.
Akinyeshesha mvua, hatuna kazi ya serikali, sisi tutakula na tushibe. So mvua ndio inazuia. Juzi pia vyombo zilinyeshewa, ndio ikawa hatungefungua kwanza zikauke, lakini tunashukuru Mungu na tunaomba hii mvua inayonyesha hapa inyeshe kote mpaka huko North Eastern. Nilisikia yule akitaja Mandera, Mungu alete mvua mpaka Mandera inshallah. Tusemeni amin.
Amin, amin.
Mvua inyeshe, wanyama waache kukufa. Na habari nzuri nini, huku kwetu kumeanza mvua tena. Pande ya Central mvua inanyesha, imeanza kunyesha sasa mpaka Nairobi mvua inataba. Sasa tunaomba Mungu alete mpaka Mandera, wapi, kila mahala kunyeshe mvua. Hiyo ndio baraka. Msomaji, soma hiyo andiko.
Inasema
Abuya anataka Sheil Boghol bana, hali mtihani Sheil Boghol inshallah. Teremka chini, ndio kwa kuwa Taurati
Inasema kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mfano Yohana.
1:17. Ufunuo.
Ufunuo, samahani mwalimu.
Ndio.
Inasema Betri zimekaputi.
Ndio. Tutanunua zingine kesho. Ni muadhara inamaanisha imeisha. Teremka chini, lakini kesho tupo.
Na nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndio. Ndio. Aha.
Akaweka mkono wake wa kuume juu ya yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Na sasa Ili andiko husema aliingia akilini, wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, hawezi kufa. Lakini huyu alikuwa yuko hai na sasa amekufa. Kwa hivyo hiyo haingii akilini. Tutilie Fatiha Abuya. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mwenyezi Mungu abariki Abuya, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali amletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali.
Amin.
Ajalie maelewano na familia yake, alinde watoto wake na hasad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Walioko katika mtandao wa Yusuf Dawa, popote mnapotusikiliza, tuko hapa Meru Maua, mkutano unaendelea kwa wiki hii mzima. Pia tunaomba muweze kutusupport kwa ajili ya dawa isije ikakwama, na Mwenyezi Mungu atawabarikia wote ambao wanashirikiana na sisi. Kuna wengine wanaomba dua, watoto wao wanaharibika kule Marekani. Mwenyezi Mungu atie nuru katika nyoyo za wana wao, waweze kushikamana na dini, wasiingie kwa mambo ya ukora, wasiingie kwa mambo machafu machafu.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaongoze wote, na wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awapatie shifa.
Amin. Amin.
Kwa hayo machache, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Mkutano umeishia hapo. Leo tumeanza kuchelewa, kesho nafasi ndio itakuwa mzuri. Saa 10:05 tunaanza mkutano. Mungu akijalia, tuombe ikiwa ni heri. Mungu akijalia, saa 10:05 tunaanza mkutano. Mpatie maiki aweze kuaga pia. Na sio kusoma maandiko, ni kuaga. Time kwisha. Tunaelekea msikitini.
Wakristo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mjadala ilikuwa inaendelea, umeona yenyewe vile imeendelea na maswali umesikia vile yamejibiwa, si mmesikia wenyewe? Mmesikia, mwenye akili ameelewa. Sawa sawa. Kwa hivyo nitaomba tumalizie hapo. Kesho tunazungumzia dini ya haki. Ama si ndio? Sawa. Saa 10:05 mje tujadili. Msikuwe na wasiwasi, mje kabisa. Maandiko tumesoma, tuko nayo kwa akili, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sawa, na hao wanasema maskini ya roho. Haya, tunaomba. Baba Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo limesikiwa hapa leo, ambalo umetutumia kulinena. Tunakuomba wasikilizaji wote wahifadhi familia zao, watoto wao wote ambao wamesikia sauti hii na wale hata ambao wako mbali.
Waweze kujua ni neno lako linasomwa kwa kupitia kwa vinywa vyetu. Wale ambao nao akina Yusufu na wao wengine, tunakuomba uwajalie neema na baraka yako Mfalme, waweze kufuata wewe Yesu Kristo. Tunakuomba tuongoze katika yote. Sisi kama Wakristo na Waislamu tuwe na undugu, watu wa hapa Maua sote tuwe kama marafiki, kama ni biashara tufanye pamoja, tukule pamoja, na mambo ya dini tuweze kuulizana pamoja. Kuwa pamoja nasi katika Kristo mwanao, tunaomba na kuamini.
Alafu yule malaika wako
Wabarikiwe na waende salama na warudi salama. Kesho tunakupatia nafasi. Kesho utachukua nafasi tukuone.